Uongozi wa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi umekiri kuwa uwepo wa treni ya kisasa ya SGR umechochea kuongezeka kwa idadi ya watalii wa ndani na nje ya nchi wanaotembelea hifadhi hiyo, ambapo kutoka mwezi Julai hadi Oktoba mwaka huu hifadhi hiyo imehudumia jumla ya watalii 65,000 kufikia hivi sasa. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha utalii katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, mhifadhi mwandamizi wa uhifadhi Herman Mtei, muda mfupi mara baada ya kuwapokea watalii wa ndani ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi Anglo Junior kutoka jijini Dodoma waliotembelea hifadhi hiyo kwa ajili ya kujifunza na kujionea vivutio vya utalii vilivyopo.
Kota ya kwanza ya kuanzia Julai hadi mwezi wa 10 tumeweza kuhudumia watalii takribani 50,000. Lakini tukija mpaka mwezi huu wa 10 tarehe ya jana tumeshahudumia wageni 65,000. Kwamba idadi hii ni kubwa, na sababu kuu za kuifanya idadi hii kuendelea kuongezeka, kwanza kabisa ni juhudi za Mheshimiwa Rais za kututengenezea uwanja mkubwa wa ndege. Uwanja huu umekuwa ni chachu kubwa kutuletea wageni wanakuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi. Lakini tuna treni yetu ya mwendo kasi SGR, nayo imekuwa ni sehemu kubwa. Kwa mfano, kwa siku za weekend tunahudumia hadi wageni 1,000 kwa siku. Kwa hiyo treni hii imekuwa chachu kubwa kwa Watanzania wengi kutoka katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma kuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi. Lakini kingine kwamba Watanzania wameanza kuhamasika. Wameanza kuhamasika kuja kutembelea hifadhi hii.
Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Anglo Junior kutoka jijini Dodoma wakaeleza namna walivyovutiwa na utalii huo.
Nimeona wanyama wengi akiwemo twiga, tembo, kiboko, nini swala. Wanyama ni wengi. Kiukweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kwa kufika hapa. Na sijawahi kutegemea kama nitafika hapa, lakini.
Hii tour most especially wanafunzi inawajengea nani hii inawajengea uzalendo wa kujua mbuga za wanyama walizonazo hapa nchini, inawajengea kumbukumbu mbalimbali, memories na wanafunzi wenzao.
Ni twiga wa kike, kwa sababu twiga wa kike yeye anaweza sometimes yeye ananichekesha kwa kuwa anavyotembea. Wengine giraffe wanakuwaga na matege, kwa hiyo wanakuwaga wananichekesha wanavyosimama.
Mkurugenzi wa shule ya Anglo Junior Anatropia Teunes ni miongoni mwa waliohudhuria ziara hiyo.
Bila shaka watoto wamefurahi, wazazi wamefurahi, na ninaamini huu ni mwanzo mpya, na ninaamini watu watakaosikia, nitoe wito kwamba hizi nafasi zipo, lakini pia kwa kiwango kidogo kwa Watanzania, kwa wanafunzi wa Kitanzania, kwa watoto wa Kitanzania kuchangia huduma kidogo kuja kuona hivi vivutio. Tusiache kwa ajili ya watalii wanaotoka nje ya nchi, na sisi ni vya kwetu, na sisi tunafurahi kuwaona tembo, tunafurahi kuwaona simba, tunafurahi kuwaona wanyama wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba italeta hamasa mpya katika mashule, lakini pia niseme na mashule yachukulie hiyo opportunity ya kuleta watoto wao kuona kwa macho, kujifunza kwa vitendo.
Hata hivyo, Watanzania wamekumbushwa kuendelea kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini. Benedict Msungu, Daily News Digital, Morogoro.